Tupo kileleni of course, lakini kama status za WhatsApp tupo kwa masaa kadhaa.
Mna uhakika kwamba mnaweza hamwezi kudumu pale?
Ah, kabisa, kwa sababu Yanga anacheza na nani? Na Singida. Yanga anacheza nani? Na Singida. Of course Yanga lazima mfunge Singida. Hebu mtafutie shabiki yote ambaye anayesema Singida anaweza akamfunga Yanga. Mimi naweka 500,000 atafute jiwe.
Singida hii kweli?
Ah, kabisa.
Anasema Yanga sasa hivi ishajifia.
Sasa Yanga ukiniambia imejifia, hayo maneno mimi siyataki. Na tabia na hili jambo ambalo tunasema wana Simba tutapata ubingwa wakati wao wanaongoza kwa pointi 2. Hili jambo ukiniuliza mimi, mimi niwe mkweli. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Sawa. Pacha Simba, tutatazama mchezo wa jana ambao mmecheza wewe hapo na zaidi ya Coastal Union. Mlikuwa ugenini, mmeshinda goli 2-1, mkitanguliwa goli 1. Namna mchezo ulivyokuwa ulikuwa mchezo wa aina gani kwa upande wako wewe?
Sasa unapoizungumzia Coast na Simba, usitegemee utapata mechi hapo. Ukiangalia kwenye statistics, kwenye takwimu, bado tumefunga mara nyingi.
Kama wale ni familia?
Kabisa, wale ni familia yetu. Unaweza kuona, hebu wale mashabiki wote wa Simba. Mtu ambaye anatubeba kwa aina moja au nyingine ni huyu Coast, au wengine wanafuata kina Namungo nani, lakini hawa Coast hawa ni tawi letu.
Sasa wanasema wasinge wachafua basi clean sheet yenu.
Sasa hiyo lazima kuwepo na nini? Danganya toto. Ile mechi ya jana ni danganya toto. Na ndio maana nakwambia kila mtu ananufaika na mwenzake. Sie tunanufaika na Coast au Yanga na Singida. Na ndio maana nakwambia shabiki yote ambaye atakwambia Yanga atafungwa na Singida, mimi nitatoa 500,000 yeye aekejiwe.
Ah bwana pacha.
Kabisa, kwenye ukweli tuzungumze ukweli. In favor jana kwa Simba na Coast, na kama itavyokuwa leo in favor Singida na nani? Na Yanga. Na ndio maana sijashangaa kumuona msemaji wangu anasema kwamba tusifurahi sana, tutakaa kwa masaa machache. Huyu mwenye ambaye anastahili kuongoza yupo na anajulikana.
Kwamba nyie hamstahili kuongoza pale.
Sasa tutaongoza vipi wakati wao wakishinda leo wanaongoza kwa pointi 2? Na Singida kumfunga Yanga ni jambo ambalo haliwezekani. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, tunatamani tuwe mabingwa, ndio matamanio yetu. Lakini kwenye ukweli sasa, kwenye uhalisia, hili jambo gumu.
Lakini kwa namna ulivyoitazama Simba, namna anavyocheza mpaka sasa hivi tunaona ni kama moto umewaka ndani ya Simba. Uone ubingwa hata kidogo?
Simba ni sasa mtu ambaye anajifunika shuka wakati kumekucha. Kabisa. Timu yetu imejipata, lakini imejipata mwishoni. Na hii mechi ambazo tunazoendelea hii ni danganya toto. Brother, hebu waambie mashabiki wote wa Simba, timu yetu imeimarika. Lakini imeimarika kipindi gani? Imeimarika kipindi ambacho kuna mechi almost mechi 5 tumebakiza, si ndio? Ama 6. Manake nini? Hata tushinde mechi zote, nao jamaa nao wanashinda. Si tutashinda nao wanashinda.
Ukiangalia mzani namna ulivyokaa, Simba mechi mlizonazo na Yanga mechi alizonazo, huoni kama kuna unafuu kwa upande wenu kwamba mnaweza mkashinda mechi zote na Simba na Yanga wakapoteza hata mechi 2?
Sasa hapa nikizungumza mashabiki wenzangu wote wa Simba watanijia juu. Lakini mimi situacha kuambia ukweli. Simba afungwe mechi yote ile.
Simba afungwe?
Simba afungwe mechi yote. Alkadhalika na hata hawa jamaa nao hawafungwi mechi yote. Manake nini? Kwenye calculation hawa bado wanaongoza pointi 2.
Cha msingi inatakiwa sasa Simba nyie mfanye maombi Yanga apoteze mchezo.
Sasa hilo jambo mimi ushabiki huo sina. Siku zote mimi nimenyoka.
Uamini kwenye dua?
Unaposema kwamba ujue wana Simba wengi tulihuzunika ile mechi tulikutana naye mtani. Ile mechi ndio ilikuwa ya kumfunga kuongoza. Kwa kuwa sisi tumeshindwa kumfunga, tumtegemee Singida ama tumtegemee Azam? Hawa TRA wenyewe kila mtu kajiona ni timu ya namna gani? Hawa kina Chobwedo, si tunapasua chuma 4. Na ndio maana nasema shabiki wote wa Simba ambaye anategemea tutapata ubingwa kwa msimu huu, huyo shabiki ana afya ya akili.
Lakini nimesikia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Azam, tunaomba Azam akubali kufungwa katika ili kombe la CRDB, lakini katika kombe la NBC wasikubali kufungwa ili waweze kuchukua ubingwa Simba.
Sasa unapozungumzia Azam, unajua mashabiki wengi wa Simba tuna matamanio.
Kwamba huyu Yanga apoteze ama dondoshe alama, ndio matamanio yetu. Of course ndio tunavyoomba. Lakini sasa matamanio na uhalisia vitu viwili tofauti. Unapoizungumzia Yanga sio timu ya daraja la chini. Hii ni timu ambayo ina hadhi. Mimi nilisikitika juzi, niliona kwa nini Ulio Ferdinand hawajamuonyesha kwamba Yanga ni timu ambayo imechukua ubingwa mara 4 back to back.
Ilitakiwa aoneshwe.
Kabisa. Ilitakiwa kumbusho kwamba Yanga ni timu ya namna gani, kwamba hawa ni mabingwa ligi kuu yetu. Ilitakiwa waambie, mimi ningeelewa vizuri zaidi yule anajiita Minali angemuonyesha kwamba nyinyi mna uwanja wenu bora Old Trafford, lakini hata sisi hata Jangwani utajengwa uwanja bora kama wenu Old Trafford. Mimi ningewaelewa zaidi.
Angeweza kumwambia hata kwamba amewafunga mara 6 mfululizo.
Ya kabisa. Hizi rekodi zote wangemuonyesha kwamba mara 6 mfululizo Simba si tumefungwa na jamaa. Hizi rekodi kwa nini hawajamuonyesha? Wangemuonyesha kwamba bingwa nani. Lakini unapomwambia kwamba kuna goli bora, goli ambalo brother kila siku yanafungwa magoli kama kwenye NBC Premier League. Unaona mechi ya JKT ama mechi ile ya jana, kuna kijana mmoja alifunga goli bora kabisa, alipiga acrobatic ile ya ukweli kabisa.
Tunaona Simba mnazidi kuvunja rekodi kwa kuwa na mchezaji ambaye anachukua tuzo ya mchezaji bora mara 5 mfululizo, Clatous Chota Chama. Pengine kwa hiyo unalizungumziaje?
Mimi ninavyomzungumzia Chama namzungumzia kiutofauti kidogo. Chama mimi namuona kama ni mwanamke mzuri ambaye ni mgumba.
Unasema?
Chama mimi namuona namzungumzia kama mwanamke mzuri ambaye ni mgumba.
Na maana gani?
Maana yake nini? Ni mwanamke ambaye anajua mimi ni mzuri lakini sizai. Kwamba nitumie nionyeshe mapenzi yaliyokuwa dhahiri kwa mume wangu ili asije akaniacha. Ndicho anachokifanya Chama.
Kwamba mambo anayofanya hana faida ndani ya Simba.
Chama anachokifanya, anajua umri wake umeenda. Kwamba Chama yeye mwenyewe hana uhakika kwamba atapata mkataba ndani ya Simba.
Tumesikia za ndani ni kwamba tayari amesinya mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba, amesaini tayari.
Hebu nitumie fursa hii kuambia, kuishauri timu yangu. Timu yangu naishauri, huyu Chama hana tofauti na mwanamke mgumba. Mwanamke ambaye anajua yeye hana faida. Kwamba tuwaonyeshe mapenzi ya kweli kabisa, ajitutumue ili aweze kupendwa. Manake nini? Manake kwamba yeye Chama umri wake umeenda.
Lakini watakwambia tangu aingie Simba imekuwa tofauti na anachokifanya pale mbele, kwa maana ya namna ilivyokuwa na sasa hivi baada ya kuingia yeye Simba imekuwa tofauti. Wewe huoni kama kuna mchango mkubwa na
Chama hajaanza kuonyesha ubora leo. Chama hebu fuatilia. Tokea msimu wa kwanza anakuja Simba. Chama akiwa akimaliza mkataba anaonyesha hivi na kashaonyesha sana. Mimi nashangaa watu wengi ambao wanaozungumzia leo. Chama kashaonyesha sana wakati anatafuta mkataba. Na ndio maana nasema kuna tofauti mkubwa Chama akiwa anatafuta mkataba na Chama ambaye hajapata mkataba. Tatizo umri, umri unamsaliti. Umri wake Chama tayari ushaenda. Brother, alisikika mtu mmoja anakwambia Chama ni tapeli. Of course yuko sahihi. Chama anatafuta mkataba na mimi nitashangaa nikiona uongozi wangu ama timu yangu unampa mkataba miaka 2. Huyu ni mchezaji ambaye anastahili kupewa miezi 6. Unapozungumza ukweli, mashabiki wenzangu wengi watanijia juu. Huyu Chama ni plani ya muda mfupi. Unapomtegemea Chama atupeleke fainali ama nusu fainali, ili jambo mimi siungi mkono.
Kwa hiyo kama ni kweli wamempa miaka 2 wamekosea Simba.
Kabisa. Unatumia kigezo gani kumpa Chama mkataba miaka 2? Huyu Kagere huko alipo ama Okwi atashangaa, na hili jambo itakuwa ni upendeleo. Brother, bado Simba si tuna struggle kwenye nini? Kwenye forward. Basi wamwite Kagere, wampe naye mkataba miaka 2. Unapozungumzia mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa namba, mchezo wa umri. Huyu Chama wampe miezi 6. Chama kumpa miaka 2, sasa tunaenda hatua mbili mbele, hatua moja, hatua tatu au nne nyuma. Maanake nini? Mimi ningeelewa uongozi wangu angemuongezea mkataba Anicet Oura ama huyu Uroemba, tungempa miaka 5. Lakini kwa Chama Brother, huyu ni tapeli ambaye ukiniuliza mimi namfananisha na mwanamke mgumba.
Sawa, pacha, nataka uniambie namna unavyoitazama Simba ilivyo sasa hivi. Tunaelekea kumaliza msimu huu. Simba wanahitaji kufanya maboresho makubwa sana kwa maana ya kuvunja safu ya mbele zaidi.
Kabisa. Maboresho yanahitajika. Hebu nitumie fursa hii kuiambia timu yangu na management yote. Hawa wachezaji bora tuliwasajili hawa. Hawa Rushine De Reuck. Huyu nimemwona yule beki wetu mzuri nani yule? Ture wa bonge la beki. Unaweza kuona Loemba, unaweza kumuona huyo Libasse Gueye. Hawa ni wachezaji bora kabisa. Hawa wachezaji wana hadhi ya nyota 5. Wana Simba wote tumefurahi. Aliyosajili wachezaji ana pepo yake. Na ndio maana nasema sifa ya kuwa timu bora ubakishe wachezaji wao quality player. Tusiwe tunaingia tamaa kuwauza wachezaji. Unaweza kuona Al Ahly, kwa nini wanaitwa timu bora? Wachezaji wao wote bora, wachezaji wao wanawabakisha, tu bora tuwabakishe, ila kuna nafasi ya kuongeza. Haiwezekani wewe kama professional player tunakutoa huko ulipo kama Nabii Kamara. Wachezaji wengi kama Alassane Kante, mchezaji ambaye tunakusajili, tumekutoa, tunakulipia kila kitu, tunakulipa milioni 40, milioni 30, alafu unakuja unakaa benchi, unawekwa benchi na Kagoma, unawekwa benchi na wachezaji ambao hiyo quality yako tunaipata hapa hapa. Hawa wachezaji ambao sio kwa na faida na Simba wote tupige msasa.
Bana, Simba mlikuwa mnatamba kuna goli la Chama, lakini tumeona juzi TRA wameweza kuwajibu kuna goli limefungwa kama la Chama, na wanasema ni bora zaidi kuliko la Chama.
Na ndio maana nasema kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mimi nitashangaa ile goli la Chama likiwa goli bora. Mimi nitastaajabu kwamba ile goli la Chama watu wanalipeleka si kwenye Pascali, si kwenye nini? Yaani watu wanalipromote hivi. Brother, kuna magoli yanafungwa hapa hapa NBC Premier League. Kuna bwana mdogo wa JKT alipiga lile goli angefunga hata kibabage tu lile goli, tusingekaa mji huu. Lakini kwa sababu mtu yuko JKT aimbwi. Unaweza kuona TRA nao juu jana hapo wamepiga goli moja hatari sana. Wamepiga tiktaka ile ya ukweli. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mimi ningemuona yule Minali angemuonyesha yule Rio Ferdinand ule angemwambia bwana, nyinyi mna uwanja bora Old Trafford, lakini hata Jangwani kuna uwanja bora ambao uwanja utakuwa ni kivutio wa ligi yetu.
Mpaka sasa hivi unaona Simba ni kama wametia doa katika upande wa mpango mkakati wa taifa kwa maana ya kuja kufanya utalii ndani ya Tanzania.
Kabisa, kabisa. Na ndio maana mimi nilifurahi nimeona Jemedari Saidi anamuuliza yule mwandishi yule anaitwa nani, anajiita Juma nani sijui.
Jumayo.
Jumayo si Juma nani? Anamwambia, anaambiwa bwana taja faida moja tu ya yule Rio Ferdinand kuja nchini. Anasema ngoja nile chooni, ngoja nikafikirie. Majibu mepesi tu kwamba nyinyi mna uwanja Old Trafford, mnajivunia uwanja wenu, uwanja bora. Hata sisi hata Jangwani nao GSM watajenga uwanja bora ambao 50 kwa 50. Unajua unapozungumzia maendeleo, maendeleo hayana chama.
Si uwanja wa klabu ule, sio wa taifa.
Sasa unapojenga uwanja bora hata anufaiki Yanga peke yake, na ndio maana nasema KMC wamejenga uwanja, anufaika KMC peke yake. KMC si anataka kushuka daraja, lakini ule uwanja hata si Simba na Yanga nao wananufaika. Na ndio maana nasema maendeleo yanapotokea sehemu fulani, haijalishi yale maendeleo yanamfavor KMC, hata sie Simba nayo yanatufavor. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba walifurahia goli la Chama, hususan kuonyesha Rio Ferdinand. Hebu tujitathmini kama taifa. Mimi nitafurahia maendeleo ya ukweli kabisa endapo tutajenga uwanja kama ule uwanja bora ambao utajengwa wapi? Utajengwa uwanja Jangwani, utajengwa Kaunda, ule uwanja ambao hanufaiki Yanga peke yake. Nimekutolea mfano KMC. KMC ananufaika pia kwenye uwanja wake. KMC atashuka daraja, bado si Simba na Yanga tutatumia ule uwanja kwa maslahi mapana ya nchi, kwa maslahi mapana ya taifa. Yule Rio Ferdinand alistahili kuonyesha uwanja ambao tutaujengwa. Angeambiwa nyinyi mna Old Trafford, sisi pale Kaunda tutajenga uwanja bora, tutajenga uwanja Kama Old Trafford ambao nyinyi mnajivunia Old Trafford kwamba hatoki mtu. Hata pale Kaunda nao utajengwa uwanja ambao akija mpinzani yote hata Mwarabu hatotoka.
Kwa hiyo Pacha, unamaanisha kwamba Yanga wana haki ya kulalamika kuhusiana na Minali alichokifanya kumuonesha Leo kwamba goli bora la Chama?
Kabisa. Unajua yule Rio Ferdinand tukubali kwamba amekuja kizalendo. Tutumie hoja basi ya msingi. Hoja ya mashiko. Sasa unapomuonyesha goli na faida gani? Kama goli, kuna magoli mengi yanafungwa ya hadhi ya juu na watu wasemi. JKT wamefunga goli zuri, TRA wamefunga goli zuri tena yenye hadhi ya kubwa, au kwa sababu haisemi ni goli kwa sababu kafunga mchezaji wa TRA? Na ndio maana nasema hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kama kwa maslahi mapana ya nchi tungemuonyesha kwamba tunajenga uwanja bora. Huu uwanja ambao akija Mwarabu hata na huu uwanja ambao ndio wanaenda kujenga Yanga, hii itakuwa ni kivutio ndani ya ligi yetu, itaongeza hadhi, thamani.
Sasa leo tunaenda kushuhudia mchezo mwingine kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Pengine tutarajie kuona mchezo wa aina gani?
Au kwanza hebu ambie mashabiki wote wa Yanga, huu mchezo sio rahisi. Huu mchezo utakuwa mgumu kweli kweli. Kwa sababu kama unavyoona sasa hivi Singida Big Stars anagombania nafasi ya 4. Nafasi ya 4 sasa hivi kuna mwamba mwingine amejitokeza TRA. Huu TRA ameonyesha wachezaji bora, unamzungumzia kina Chobwedo, wameonyesha kwa wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo Singida leo wasitegemee kwamba Yanga mashabiki wasitegemee kwamba watapata mechi nyepesi. Ila brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hawa Yanga wana timu bora. Tutashuhudia hadhi mpira ule wa kweli kabisa. Lakini yote na yote nafikiangalia Yanga jinsi ilivyo. Nikiangalia Mudathiri haya basi. Nikimwangalia na huyu mwamba huyu bwana mdogo anaitwa nani? Alani Okelo, si Alani Okelo. Huyu ni mchezaji bora. Of course nikimwangalia Pacome bado naiona Yanga inaenda kupata pointi 3. Japo mchezo hautakuwa rahisi.
Hauoni kama wakipoteza na nyinyi mkiendelea kubakia pale pale kileleni?
Sasa ukiniambia Yanga anapoteza hili jambo brother, hebu nitafutie shabiki wote wa Simba. Nitafutie shabiki wote wa Simba ambaye atakayeamini kutoka ndani ya nafsi yake kwamba Yanga leo anaweza akapoteza, mimi nitaweka 500,000, yeye aeke jiwe. Unavyozungumza hivi mashabiki wengi wa Simba watanijia juu. Lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hawa Yanga wana timu bora.
Lakini walisema hivyo kwamba Dodoma ni familia kwa Yanga, lakini ameweza kuwafunga. Huoni kama inaweza katokea tena jambo lingine?
Brother, mashabiki wote wa Simba tunatamani. Sasa matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Na ndio maana mimi nikizungumza huwa naacha matamanio, nazungumza uhalisia. Mashabiki wenzangu wengi wa Simba wanielewi. Lakini kwenye ukweli mtu zungumzeni kweli. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba anayeamini kwamba Yanga anaweza kupoteza leo, mimi niko tayari kuweka 500,000, yeye atafute jiwe.
Bwana Pacha, sema mimi tusubiri bwana.
Haya.
Shukrani sana.
Asante.